Allah anaabudiwa kwa taratibu alizomtuma mmoja katika waja wake awafahamishe watu, nataka niabudiwe hivi. Chukulia neno linaloitwa udhu. Mwili mzima wa mwanadamu anapotaka kuswali anaambiwa akoshe uso, akoshe mikono maal marafiki, apake kichwa japo sehemu ndogo, aoshe miguu maal kaabaini. Baada ya kufanya hivyo anaambiwa eti ameshakuwa na udhu. Jimwili lote halikupata maji, lakini sehemu hizo, na ukizitekeleza unaambiwa wewe una udhu. Hayo ni masala ya tauqif. Na hata kama utakwenda kujimwagia maji jimwili zima, kama hukufuata taratibu za kupata udhu, itakuwa umejimwagia maji kuondosha jasho, lakini udhu huna. Ili tumwabudu Allah tabaraka wa taala, tumuangalie Bwana Mtume amekuja na mafunzo yepi. Hapo ndipo itakapokuwa ibada. Kwa hivyo Nabii Allahi Shuaib anawaambia watu wake, qad ji'tukum, kwa hakika nimewajilieni ndugu za, qad jaatukum, kwa hakika umewajilieni bayinatun, umewajilieni ubainifu, umewajilieni ubainifu min rabbikum, ukitoka kwa Mola wenu. Ay mu'jizatun tadullu ala sidiqi, umewajilieni muujiza unaofahamisha juu ya ukweli wangu. Watu wengi wanaweza wakadai mimi nabii, watu wengi wanaweza wakadai mimi mtume. Madai ni kitu kimoja, lakini kupata uthibitisho na ushahidi wa kuthibitisha kwamba huyu ni mtume, hilo ni suala jingine. Tanzania yetu washadai watu wengi unabii, washadai watu wengi utume, mpaka Zanzibar yetu wakadai mama mmoja kuwa yeye ni nabii wa kwanza wa kike katika dunia, kwa sababu anasema hatujapatapo kumpeleka mtume katika nchi yoyote isipokuwa rijalan, wanaume. Kwa hivyo sasa imefika zamu ya wanawake. Na ati hapa Unguja wakapatikana na watu wakajitambulisha kabisa wao ni maswahaba kwa huyo mtume wa kike. Wallahi, kusema ni rahisi, lakini tupe dalili basi za kuwa wewe ni mtume. Kwa hivyo Shuaibu anawambia qad jaatukum bayinatun, umewajilieni muujiza min rabbikum, ukitoka kwa Mola wenu. Tadullu, uo muujiza ndio unaofahamisha ala sidiqi, juu ya ukweli wangu wa maelezo yangu ya kuwa mimi ni mjumbe wa Allah kwenu. Baada ya kuwasomesha suala zima la tauhidi na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala katika watu madhalimu na wakorofi waliokuwa wakidhulumu haki za watu, kwa wakati huo ilikuwa ni watu wa Madian. Hivyo Nabii Allahi Shuaib akaanza na hilo, akasema faaufu alkaila, munapopima kuwapimia watu, kama ni vipimo vya ujazo, muvikamilishe hivyo vipimo, viwe katika hali inayokubalika kwa wote. Walmizan, kama munawapimia watu kwa uzito, basi ule uzani uwe unapima kiuadilifu. Arrahman allama alquran khalaqa alinsan allamahu albayan ashamsu walqamaru bihusban wanajmu washajaru yasjudan alla tatghaw fil mizan wa aqimu alwazna bilqisti wala tukhsiru almizan.
Jalla Jalalu anaelekeza hivyo, wa aqimul wazna, wekeni mizani munapopima, bilqisti, fanyeni kwa uadilifu. Wewe usipime kwa mwenzio ukataka kujaziwa, ukampimia yeye ukaweka kitu kingine kitie uzito katika kile unachokipima. Isiwe hivyo. Wailul lilmutaffifina alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfuna wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Adhabu kali itakuwa kwa wale watu wenye tabia hiyo. Wao wanapokwenda kununua kwa watu, anamwambia ongeza na shungi, lakini yeye anapowapimia watu wengine, mfuto na pishi chini ishapigwa, imesogea juu. Mwenyezi Mungu hilo halitaki. Halitaki hilo Mwenyezi Mungu. Mpimie mwenzio kipimo unachotaka kupimiwa wewe, na sio kipimo kwa maana ya vinavyopimwa tu vyakula. Hata kama unataka kuzungumza na mtu, zungumza na mtu kwa maneno ambayo wewe unataka kuzungumzwa. Hata kama unamuongoza mtu, muongoze mtu wewe kama ingelikuwa unaongozwa, ulikuwa unataka uongozwe hivyo. Sio tu kwamba uone kwamba mimi kwa sababu niko hapa nitafanya vyovyote nitakavyo. Hapana. Wailul lilmutaffifina alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfuna, wenzao wanapokwenda kupimiwa kule wanataka tukamilishieni, lakini wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsiruna. Allah anasema ala yadhunnu ulaika annahum mabuthun, kwani hawaamini hawa watu madhalim kuna siku watafufuliwa? Tayib, faaufu lkaila, kaanza na hilo baada ya tauhidi, haki za watu zikamilike. Faaufu lkaila, kamilisheni vipimo vya ujazo, walmizan, na kamilisheni vipimo vya uzito. Ai atimu linnasi huquqahum. Haya maneno ni makubwa sana, ni makubwa sana. Usiyachukulie tu katika suala la kupima. Tafsiri inakuja, atimu linnasi huquqahum, wakamilishieni watu haki zao. Mwenye heshima mkamilishie heshima yake, mgeni mpe haki yake ya ugeni, jirani mpe haki yake ya ujirani, kiongozi mpe haki yake ya uongozi, raia apate haki yake kutoka kwa uongozi. Ndiyo maana ya maneno haya, tafsiri inakuja hivyo, faauful kaila wal mizan, ay atimu linnasi huquqahum, wakamilishieni watu haki zao, sio maneno. Watu wapate haki zao, sio maneno. Watu wanataka haki. Shuaib anawaambia watu wake,